Kwa habari za kijamii,
Burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
The Young Africans na Strikers ambao The Young Africans amekufa kwa goli moja. Mambo vipi Kefa Mzee Fact?
Mambo si mambo ase.
Mambo si mambo.
Mambo si mambo, lazima tukubaliane. Tunasema ni nzuri kiafya, lakini kama unavyotuona hivi mashabiki wa Yanga tupo kinyonge. Tumefungwa 1-0, na ukiangalia timu ambayo tumefungwa nayo 1-0 ni timu ambayo tulistahili kupata matokeo, lakini ni kwa bahati mbaya tumekosa matokeo. Tumefungwa. Basi tunajipanga na mchezo unaofuata ili tuangalie ni namna gani tunaweza tukaingia group stage, lakini kwa hali ninavyoona hali ni tete.
Mambo si mambo. Nini kinakufanya kwamba uzungumze mambo si mambo na wakati tunajua The Young Africans ni timu kubwa na mmefanya usajili mkubwa?
Ni kweli ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa klabu yetu, unaweza kukubaliana na mimi kwamba tumesajili mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye huu usajili wa msimu huu. Lakini imekuwa kiukweli, tuseme tu ukweli kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama ambao walikuwa wanatilia mashaka kuhusiana na ujio wa huyu kocha Romain Folz. Na mwanzoni mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wanachama ambao walikuwa naungana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamuunga mkono kocha, lakini kwa hapa tulipofikia mimi naweza kusema kama Kefa Chengula naweza nikaungana na wale watu ambao walikuwa wanatilia mashaka au wana mashaka na uwezo wa kocha mkuu Romain Folz, kwa sababu ukiangalia current performance ya huyu kocha tangu alipokuja na si alipokuja tu, na unajua kuna baadhi ya watu wanamhukumu huyu kocha kwa sababu ya mechi, labda na mechi ya Mbeya City, lakini ukianza kuangalia kocha huyu tangu amekuja performance yake imekuwa ikitiliwa mashaka mno na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama, hususan kwa sasa, na mimi nikiwa miongoni mwao, ni kati ya wanachama ambao wanatilia mashaka uwepo huyu kocha, kwa sababu tunaona kabisa kwamba tumesajili wachezaji ambao wana tunasema ni MVP, kwa sababu ukimwangalia Ecua ni moja kati ya mchezaji bora wa Ivory Coast, ukimwangalia Lassine Kouma ni mchezaji wa MVP wa Mali.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.
Sasa tunashindwa kuelewa ni kwamba na ni mchezaji wawili watatu ambao wameondoka ambao walikuwa ni regular starter kwenye klabu yetu, lakini kwa sasa tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao bado wapo ambao tunaamini kwamba wakiwepo kwenye klabu yetu wanaweza kutupa matokeo, lakini tunashindwa kuelewa kwamba performance yetu hata juzi tunashinda, lakini unaona kabisa bana kushinda kwetu ni kama ni papatu papatu, Mungu nisaidie. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba shida iko wapi. Je, shida ni uongozi? Hapana. Shida ni wachezaji. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unakuta hapana. Shida ni benchi la ufundi, hapo ndo penye shida, ambako hata mimi Kefa Chengula leo naweza nikatilia mashaka kwamba kwa sasa tulipofikia naweza kusema kwenye benchi la ufundi ndo kuna shida, kwa sababu ukisema wachezaji hakuna mtu anayetilia uwezo wa Pacome, hakuna mtu anayetilia uwezo wa Max Nzengeli, hakuna mtu anayetilia mashaka uwezo wa Celeste Ecua, umeelewa? Ni moja kati ya wachezaji wakubwa. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba je, sehemu ambako tunakwama sisi wanachama klabu ya Yanga ni ipi? Na mimi nataka nikwambie kaka, hapa tulipofikia, mimi hata robo finali, hata makundi nina mashaka.